Katika matangazo haya Dira ya Dunia, na moja kwa moja tuanzie huko nchini Irani ambapo msemaji wa serikali ya nchi hiyo Ali Rabiei amezihakikishia nchi za kanda ya Mashariki ya Kati kwamba Iran haitafanya operesheni yoyote dhidi yao. Hayo yanakuja baada ya nchi hiyo kurusha makombora kadhaa yakilenga vituo vya kijeshi vya Marekani vilivyoko nchini Iraq, hatua ambayo imelaaniwa vikali na jumuiya ya kimataifa. Asha Juma na taarifa zaidi.
Bwana Rabiei amesema hawana nia ya kuzishambulia nchi za Mashariki ya Kati, hasa za Kiislamu, na kuongeza kuwa nchi hizo zimeeleza bayana kuwa hazitaipa Marekani kambi zao za kijeshi kufanya operesheni yoyote ile dhidi ya Iran. Iran imefanya mashambulizi ya makombora dhidi ya kambi za majeshi ya angani ya Marekani zilizoko Irbil na Al Asad magharibi mwa mji mkuu wa Iraq, Baghdad, kama njia mojawapo ya kulipiza kisasi dhidi ya mauaji ya kamanda wao wa jeshi Jenerali Qasim Soleimani aliyeuawa na majeshi ya Marekani wiki iliyopita. Mashambulizi hayo yamelaaniwa na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson akiyataja kuwa ya kiholela na hatari, huku akitoa wito wa kuwepo kwa utulivu. Ufaransa nayo imelaani mashambulizi hayo yaliyofanywa na Iran usiku wa kuamkia leo dhidi ya kambi za kijeshi zinazotumika na Marekani na kikosi cha pamoja cha kijeshi kinachopambana dhidi ya wanamgambo wenye itikadi kali wa kundi la Islamic State. Ufaransa imesema ina mshikamano na washirika wake na inajitolea kuhakikisha haki ya Iraq ya kujitawala na kuwa na usalama inaheshimika. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema mzozo kati ya Marekani na Iran umefikia kiwango ambacho ni cha kutisha baada ya Iran kuzishambulia kambi za kijeshi za Marekani kufuatia mauaji ya Jenerali Suleiman, na kuongeza kuwa wanatumia njia zozote zile za kidiplomasia kuupunguza mzozo huo katika wakati ambapo hali ni tete na vita vinanukia. Rais Erdogan amesema hayo katika mkutano wa pamoja na Rais wa Urusi Vladimir Putin mjini Istanbul walipohutubia waandishi wa habari. Awali hii leo, Rais wa Marekani Donald Trump aliandika katika ukurasa wa Twitter kwamba mambo ni shwari na kuongeza kuwa nchi yake sasa inatathmini kiwango cha athari ya mashambulizi hayo.
Naam, ni ripoti yake Asha Juma. Na kutokana na hilo tunajiunga moja kwa moja sasa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Ahmed Rajab. Bwana Rajab, habari ya jioni.
Nzuri tu.
Wewe ukiangalia haya mashambulizi ya Iran dhidi ya vituo vya kijeshi vya Marekani yamekuwa na athari yoyote?
Bila shaka imekuwa na athari ya kuionyesha Marekani kwamba Iran haiogopi na kwamba inatekeleza ile ahadi iliyotoa ya kulipiza kisasi kwa mauaji ya jenerali wao Qasim Soleimani. Na Iran haielekei kwamba itafanya mashambulizi zaidi, ila ikiwa Marekani itajaribu nayo kulipiza nacho kisasi nacho kwa shambulio hili.
Naam.
Lakini Iran inaona kwamba imefanya wajibu wake wa kuionyesha Marekani kama alivyosema Ayatollah Khamenei kwamba imepiga kibao usoni Marekani na kwamba ni jibu la kutosha kwa mambo ambayo Marekani alifanya mauaji ya Jenerali Soleimani.
Hili litopeleka wapi mzozo kati yao? Ndio kuanza kuheshimiana ama ndio mwanzo sasa kutakuwa ndio mkoko umealika maua wa kunukia kwa vita?
Sasa itategemea nini hatua ya Marekani itavyokuwa. Ikiwa Marekani itakaa kimya, nafikiri itakuwa tena mambo yataanza kuburudika na kuja kwa matawi ya chini. Lakini ikiwa Marekani itafanya ubabe mwingine na kushambulia tena Iran, hapo hatujui nini kitachoweza kutokea, kwa sababu kila upande unasema kwamba una shabaha ambazo unaweza kuzilenga. Marekani inasema ina shabaha za Iran ndani Iran kama 50 na kitu hivi ambazo itazipiga, na Iran nayo inasema kwamba kambi za Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati zitashambuliwa pia. Kwa hivyo hatujui nini kitachotokea, ila mpaka tutapojua nini Marekani itachofanya,
Tangu kuanza kwa hili wimbi jipya la mzozo tumeona kwamba Iraq inatumika kama uwanja wa mapambano. Kwa nini?
kwa sababu kambi za Marekani kwanza zipo hapo nchini Iraq ambayo iko inapakana na Iran, na vile vile muhimu zaidi ni kwa sababu Jenerali Soleimani aliuliwa katika ardhi ya Iraq. Nafikiri hiyo ndio sababu kubwa, na tukumbuke kwa mashambulizi ya jana usiku lilifanywa na Iran lilifanya wakati ule ule saa 7:20 za usiku, ni wakati huo huo ambao Jenerali Soleimani aliuliwa na droni ya Kimarekani.
Kimya cha Umoja wa Mataifa katika kutoonekana kuchukua hatua za dharura kutafuta maridhiano kabla mambo hayajakwenda mrama.
Kimya cha Umoja wa Mataifa kinasikitisha kwa sababu wametoa maneno tu, lakini hapakuwa na ujumbe wa dharura, hapakuwa na wito wa kutaka kufanya uchunguzi, isipokuwa katibu mkuu Guterres amekuwa akisema tu kwamba watu wajizuie na wasifanye mambo ya papara na kuchukua hatua zisizokuwa za murua, lakini kwa kweli hakuna hatua kali zilizochukuliwa dhidi ya Marekani. Na nafikiri vile vile sababu ni kwa sababu nchi nyingi zinaogopa Marekani kuwa ni taifa na rais wake, kwamba anaweza kufanya lolote, pengine hatusikiliza atachoambiwa
Naam, kuna kitisho cha Iran kuwekewa vikwazo zaidi.
pengine, lakini itakuwa nani atakayewekewa vikwazo? Itakuwa zaidi ni Marekani, na Iran ishawekewa vikwazo mara ngapi na Marekani na vinauma, lakini imeonyesha kwamba inaweza Iran kuvihimili hivyo vikwazo juu ya ugumu wake na ukali wake. Na lakini sasa kuna kitisho kwamba Marekani inaweza kuwekea vikwazo viongozi wa Iraq kwa sababu wanataka majeshi ya Marekani yaondoshwe kutoka ardhi ya Iraq.
Nikushukuru sana Bwana Ahmed Rajab kwa uchambuzi huo kuhusiana na mzozo huu ambao unafukuta kati ya Marekani na Iran, na Iraq ikionekana kuwa uwanja wa mapambano kati ya mafahali hao wawili.